Wayahudi wanawachukia Wakristo. Ajabu wenyewe hawajui. Wanawachukia kwa maana hasa ya kuwachukia. Pale Jerusalem wakutana nao wanawatemea mate. Tena si Wakristo wa kawaida, viongozi wa kanisa wanawatemea mate Wayahudi. Yesu ambaye sisi tumuita Nabii Isa, sisi tunamwitikadi kama ni mjumbe, ni mtume wa Allah. Mimi siwezi kukuambia yale maneno ambayo wao Wayahudi wanamsema Yesu, siwezi kwa sababu ni mtume, siwezi kuyarudia. Siku moja mimi niko Nairobi kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Abdalla Kasim Ismail. Abdalla Kasim yeye ndio alininyanyua mimi katika fani ya uandishi. Siku moja tumekaa nyumbani kwake, akaniambia, Mohamed, mimi nakuomba uandike vitabu. Yeye wakati ule alikuwa managing director wa Oxford University Press East Africa. Akasema mimi nakiona kitu kwako wewe uandike vitabu. Sasa ilikuwa nikienda kile watoto wangu wakati wanasoma pale Nairobi. Ilikuwa nikienda nyumbani kwake, basi atafanya chakula na atawalika mtu mmoja wawili katika intellectuals wakubwa. Siku moja alimleta jamaa mmoja Kikuyu, jina lake limenitoka, profesa sasa marehemu maskini. Leo profesa wa political science. Na nadhani alimleta makusudi nimsikie anazungumza nini. Basi huyu bwana siku ile aliwazungumza Wayahudi ni mimi namsikia. Sasa yeye kwa sababu ni Mkristo, yale maneno yale matusi ambayo Wayahudi wanamtukana Yesu ambaye ni Nabii Isa, alikuwa haweki pazia. Alikuwa anayasema wazi, ambayo mimi siwezi kusema. Mimi nilikuwa siyajui haya. Siku ile ndo alinifungua ubongo wangu. Nikasema Wayahudi wamefikia hali hii ya kumtukana mjumbe wa Allah. Alafu mimi nikamweleza yule bwana kuwa kwa nini Allah alimuumba Nabii Isa bila baba. Vita hivi vya Marekani, Wayahudi dhidi ya Irani hapata kuwa na mshindi kama mshindi anavyofahamika. Vita vya siku 6 vya mwaka 67 maarufu ambavyo Waarabu, Misri, Syria, Jordan, Iraq walipigana na Wayahudi vilichukua siku 6 tu, na baada ya siku 6 hizi vile vita vikesha. Kila mtu ameona kama Wayahudi walishinda vita vile na waliteka ile jangwa zima la Sinai, wakateka na ile milima ya Golan ya Syria ambayo mpaka leo wanayo, hawakurejesha. Na Sinai walirejesha, Walirejesha, lakini matokeo yake ni baada ya vita vingine tena walivyopigana 1973 maarufu inaitwa vita vya Yom Kippur. Ambapo Wamarekani waliingia kati baada ya kuona kuwa Wayahudi wanashindwa vita. Marekani wakaingia kati. Na katika vipindi vyangu vingine nimepata kuhadithia kisa hiki. Ni kuwa Waamerika walivyoona kuwa Amerika Wayahudi wanashindwa vita hivi, wakaingilia kati kwa zile walikuwa wanaita shuttle diplomacy. Henry Kissinger ndiye alikuwa waziri wa mambo ya nje ya Marekani, akawa anapita pale kuzungumza na Hafiz al-Assad na Anwar Sadat hasa kumwambia asimamishe vita, na akampa Waingereza wanaita ultimatum, kama kusimamisha vita Wamarekani wataingia vita vile upande wa kuwasaidia Waisraeli, kwa sababu Wamarekani hawawezi kukubali kumwona Israeli anapigwa, anateketezwa. Sasa Anwar Sadat akakubali ile.
Lakini wala hakuzungumza na wenzake ambao walishirika wenzake walikuwa wanapiga vita pamoja. Yeye alisimamisha tu vifaru vyake vikawa viendi mbele. Lakini Henry Kissinger alimpa ahadi kuacha vita hivi, sisi Marekani tutahakikisha kuwa Sinai yote wanarudishiwa. Na hakika walipokwenda katika wakati wa Jimmy Carter ndio rais, walipokwenda katika mazungumzo ya Camp David ni maarufu, walirejeshewa Sinai yote ilirejeshewa ile. Lakini Golan Heights mpaka leo bado wanayo ya Syria. Na kwenye kitabu chake Anwar Sadat aliandika kitabu cha maisha yake kinaitwa In Search of Identity. Anasema kuwa angelitaka yeye, akiwa anajigamba pale, anasema mimi ningelitaka tena Golan Heights mimi ningeweza kuirejesha kwa Syria, kwa Hafiz al-Assad. Lakini ndio Hafiz hakutaka mazungumzo basi. Sasa Wayahudi ni watu hivi, na Wayahudi ni watu wa hila sana. Lakini watu hodari. Ni watu hodari. Maana ukisoma historia zao, kitabu hiki Mossad, nakiona bwana. Kitabu hiki ukikifungua ukikisoma, wanaeleza nini wamefanya, na kuna hapa mwanzo tu wa kitabu hapa kunasema funerals in Tehran, mazishi Tehran. Wanaeleza ni kiasi gani wamewaua wanasayansi wa Kiirani ambao wana ujuzi mkubwa wa nyuklia.
Allah.
Na wanaeleza mambo mengi katika ule uhodari wao katika ujasusi na kuua vile vile, kiasi ambacho mtu yoyote akikisoma hichi kitabu kwanza yeye mwenyewe atatishika kwa hawa watu wana uwezo huu. Alafu kuna kitu kimoja akisemwe ya ajabu sijakisikia kote. Unajua kama na wewe bila shaka ndio mara kwanza utakuwa unanisikia mimi naeleza kuwa Wayahudi waliwahi kwenda Iraq wakati wa Saddam mwaka 1981, wakapiga kituo cha nuclear kilichokuwa kinajengwa na Wafaransa pale. Hii hujasikia mahali popote wamehadithia.
Yes.
Na dunia nzima ilistuka. Maana kurusha ndege kuna nchi nyingine kwenda kushambulia. Huo ni ugaidi katika hali ya juu kabisa, sababu wanajenga kituo cha nyuklia. Sasa hawa ndio Wayahudi. Juzi hii 24, wakati wa vita vile vya Lebanon na Hamas, vita vimewaka kwelikweli vile, alafu Wayahudi wakataka sulhu, wakutane Qatar kwa mazungumzo. Sasa Hamas wakapeleka viongozi wao kule na wamekaa kwenye hoteli moja. Wayahudi siku ya pili wamekwenda kupiga ile hoteli na kuwaua wale watu ambao walikuwa wazungumze nao. Kwa hiyo unaweza kuona zile hila za Wayahudi jinsi walivyo, yani hii ndio sura yao, kwa ni watu ambao huwezi kuwaamini, ni watu wanaweza kufanya jambo lolote. Na Waamerika wamewajenga wale watu, wamewapa nguvu pale Mashariki ya Kati kuwa hakuna nchi yoyote inaweza kusimama na Wayahudi wakapigana nao wakashinda. Hili linajulikana. Na ndio maana Sadati alipojitoa katika vile vita vya Yom Kippur, kuwa sasa yeye jeshi lake alisongi mbele, vifaru visongi mbele na vita vilikuwa vinakwenda vizuri. Hafiz al-Assad akabakia peke yake apambane na Wayahudi. Hafiz al-Assad Syria peke yake hawezi kupigana na Wayahudi.
So unaona, hii ndio kwa mukhtasari nimekupa, na nimekuambia kitabu kingine hiki, Spying for America: The Hidden History of US Intelligence. Hawa na Wayahudi ni baba mmoja mama mmoja. Labda nikumalizie tu, labda kwa mukhtasari huu mukadama, eh? Huu. Sasa hawa watu hawa wawili Wayahudi wa Amerika, zile nchi pale za Kiarabu wanapowaleta wa Amerika ndani ya nchi zao, wakaweka vituo vya kijeshi mle ndani ya nchi zao, ni kuwa umemleta Myahudi ndani ya nchi yao. Sijui kama umenielewa.
Nimekuelewa. Yani base.
Basi tusimame hapa kwanza. Nilitaka upate picha hii, utaka picha hii hujue ni kwa kiasi gani manake ndugu zetu pale Mashariki ya Kati kwa kudhani kuwa wanaweza kupata usalama kwa kuwa na vituo vya kijeshi vya Marekani katika nchi zao, leo imekuwa ni tuseme nini, neno litafuta neno la Kiswahili zuri la manake umekuwa muhali mkubwa kwa wao, linaloletea shida kile walichokuwa wanategemea kuwa watapata usalama ni kuwa, na hapo ndo utakapoona Mwenyezi Mungu anavyopanga mambo yake. Waliamini wao watawapiga Irani, haifiki wiki moja vita vitakuwa vimekwisha. Leo tarehe 28, siku ya Jumamosi, tumefikisha mwezi mzima sasa kwa Iran wamesimama wanapigana dhidi ya Myahudi na Marekani. Yote ni mataifa makubwa yenye nguvu. Wairani wanaambiwa njooni kwenye meza ya mazungumzo. Wairani wanasema sisi hatuhitaji mazungumzo, hatupo katika mazungumzo sisi. Kuna kisiwa hiki kinaitwa Kharg. Hichi kisiwa kinapitisha 90% ya mafuta ambayo hayajasafishwa ya Irani kwenda duniani, ulimwenguni. Wa Amerika wametishia kuwa sisi kisiwa kile tutakipiga, tutateka, tutateka, tutakipiga, tutateka. Sasa utasema kama vile vipi? Maanake kuna wachambuzi wengine wa nchi za magharibi wanapochambua haya mambo wanasema vipi Waamerika wakuwajua kwa ujuzi wao wote wakuwajua Irani ni watu wa namna gani? Kuna kujitumbukiza mahali ambapo wanawajua hawa watu, eh? Wazania wanaweza kuwashinda nani wa Persia kama wanavyowashinda Waarabu. Dakika mbili watakuwa watu washaweka silaha chini. Hawa wamepigana 2006 wamepigana na Hizbullah Lebanon. Unavikumbuka vita hivyo mpaka Wayahudi wameweka silaha chini, na siku ile ya kubadilisha mateka ile siku ya huzuni kubwa, na pale walipomaliza vita kwanza wamefedheheka kwa mara ya kwanza, wanaonekana CNN inawapiga picha askari wa Kiyahudi wanatoka kwenye vita wameinamisha vichwa vyao chini, wameshindwa. Na Hamas wametoka kwenye uwanja wa mapambano wakati wa Hassan Nasrallah, na silaha zao ziko mikononi, na siku bado Umoja wa Mataifa kuleta nani suluhu na nini, wanabadilishana mateka, eh? Wayahudi wanapokea majeneza ya askari zao, wao wanaachia Hamasi askari waliokuwa hai. Sasa vipi hawa wakuona? Walidhani hili jambo la maskara, kwa watu tunaingia tunapiga, watataka suluhu, jambo litakwisha, eh? Sasa katika hichi kisiwa wa Irani, vijana wa Kiirani hawakuambiwa na mtu yoyote, wanakata tiketi, wanavuka, wanakwenda kwenye kisiwa cha Kharg kuwasubiri wa Marekani waje kupiga kile kisiwa wapambane nao. Sasa kwa sura ya juu juu, kwa sura ya nje, wakisikia hawa wamekata tiketi wanakwenda kake kile kisiwa, wanasema kina watu 5,000. Sasa hivi wanasema wamefika watu karibu 50,000 askari hao. Hao askari hao ni askari, lakini wewe kwa macho yako ya nje unaweza kusema wale raia tu wamekuwa. Hapana, watu wanajeshi wale, watu wana ujuzi wa matumizi ya silaha. Sasa wanawasubiri wa Marekani walete majeshi yao kuvamia nchi yao. Nadhani kwa mukhtasari nimekueleza kidogo.
Baba, kwa nini Middle East?
Ha?
Yaani kwa nini Israeli au Wayahudi tukija na Marekani, kwa nini Middle East? Yaani kwa nini wanaishikilia Middle East tu?
Pale ndio kwenye utajiri wote uko pale wa mafuta bwana. Ukishika pale umeshika dunia bwana. Kwa sababu zamani ugomvi mkubwa wa Irani na Marekani ni 79 baada ya mapinduzi yale ya Irani, kwa sababu pale Teherani pale ndio kulikuwa na kituo kikubwa cha CIA, kituo kikubwa duniani kilikuwa pale. Basi Ayatollah Khomeini huko alipokuwa Ufaransa uhamishoni huko, zilikuwa zinafanywa mbinu vipi watamwangusha Shaha na hii nchi irejeshwe kwa wananchi wenyewe na itawale serikali ya Kiislamu. Huu ndio ugomvi wao. Nadhani nimemaliza hapa na umeelewa kwa nini leo hali iko hivi na vita bado vinaendelea. Wewe umesema Irani imeshinda. Irani inshallah itashinda. Na kushinda kwao vipi? Ni kuwa, hii ni fikra yangu mimi. Sasa hivi ukionyeshwa sasa hivi nani hawa Al Jazeera wanaonyesha hali ya Tel Aviv ikoje, utasema ni Gaza, mwenyewe enda Gaza, utasema ni Gaza. Sasa kushinda kwao ni kuwa kwanza sasa hivi wa Amerika wanapigania heshima yao, wamejua hawawezi kukipata hicho walichokuwa wanakitafuta, kuwaondoa utawala waweke utawala unaotaka wao. Ile jambo haliwezekani, ushalijua. Na wanatafuta njia ya kutoka, wanatafuta vipi watatoka na heshima yao, watoke katika vile vita na shingo zao juu. Namaliza kwa kukupa kisa cha Hassan Nasrallah wakati alipokuwa mdogo. Hassan Nasrallah alipokuwa mdogo alikuwa ikipigwa adhana anakimbia jikoni. Akisikia adhana anakimbia jikoni. Afika jikoni anamkuta bibi yake nyanya, bibi amekaa. Basi anamvua ushungi wake ule. Unajua bibi na wajukuu kwa bibi hawaogopi. Mama yake hawezi kufanya hivyo, Atamchapa. Lakini kwa bibi anamuita si mkewe yule, anamvua ushungi ule kichwani, afu anapiga kilemba kile. Akipiga kilemba ile adhana imekwisha, anatangulia mbele atakusalisha watu wazima. Hii ipo katika maisha ya Hassan Nasrallah. Hassan Nasrallah ndio alikuwa Secretary General wa Hizbullah. Hizbullah wewe unajua Kiarabu maana yake chama cha Allah, chama cha Mwenyezi Mungu. Mwanaye alikufa katika mapambano na Wayahudi, mtoto wake alikufa. Sasa siku hiyo watu mko nyumbani kwake pale kumpa pole. Hassan Nasrallah amekaa, kila mtu, watu wamezungumza, watu wamezungumza, watu wamezungumza, ikafika zamu yake sasa. Hassan Nasrallah akasema, ndugu zangu, mimi siku zote nilikuwa nikiwa mbele yenu, kichwa shingo yangu mimi nainamisha. Nilikuwa siwezi kutembea shingo yangu nimeweka juu kama hivi. Siku zote shingo yangu mimi nilikuwa nainamisha, kwa sababu nyinyi wote katika familia zenu mlikuwa mmetoa mashahidi.
Isipokuwa mimi katika nyumba yangu alikuwa hajakufa mtu katika vita hivi vya kupambana na Wayahudi. Leo mimi nimetoa shahidi. Kuanzia leo mimi nitatembea kichwa changu kiko juu. Hao ndio Wairani bwana. Asante bwana.
Kwa kumalizia baba, uliniambia kwamba Wapalestina walishawahi kuwaumiza wachezaji wa
Munich. Mwaka 72 mashindano ya Olympic Munich. Lakini Wayahudi bwana walitoa taarifa kwa serikali ya Ujerumani kuwa wanahisi kuna watu wanataka kuwafanyia kuwaua, lakini ulinzi ulikuwa umeimarishwa kote. Na kitu ambacho katika michezo wanajaribu sana kuweka mbale ni kufanya michezo katika hali ambayo jeshi unaliona. Michezo mama, kwenye mchezo nataka watu wafike pale, na hata kuna bunduki kwenye kiwanja cha mpira. Watu wanaweza kwenda Mkapa pale kuna askari wamekaa na mabunduki yao. Pale mahali pa furaha. Sasa wa Palestina Black September kijiita hawa waliwateka wanariadha wa Kiyahudi. Ikawa tatizo kubwa kwa serikali ya Ujerumani. Kwa nini tatizo kubwa? Wasema Wayahudi hawa wamepata kuuliwa katika nchi yetu hii siku hizo za nyuma, vita vya pili vya dunia. Leo katika miaka hii ya 70 ya Rabi tupo katika Olympic. Olympic ndio mashindano makubwa ya michezo duniani. Hawa wamekamatwa nchini kwetu na Wapalestina wanatishia kuwaua, hii itakuwaje? Basi walikwenda wale makomando wa Kiyahudi wa Kijerumani kwa Wapalestina, wakawaambia, nyinyi angalieni, mkiwaua hawa Wayahudi hapa, sisi hatukuacheni, sisi tutakuweni nyote nyinyi. Msikiza jibu lao. Akaambia, ha, kwani wao nyinyi mnadhania sisi tumekuja kuishi hapa? Sisi tumekuja hapa kufa sisi. Na naam, katika mazungumzo walikubaliana kuwa watawatoa wale kuwapeleka Libya, afu wataachiwa. Sasa wakati wanahamishwa kwenye helikopta moja, wakashambuliwa wale wa Palestina. Ah, bwana, ile helikopta ambayo ilikuwa ndani wako wana michezo wa Kiyahudi walitupia mabomu kutoka mtu. Hii ndio historia yao wana Olympic.
Sasa
Iko movie imetengenezwa, nadhani katengeneza Steven Spielberg. Steven Spielberg ni Myahudi huyo, hodari sana kutengeneza filamu huyo. Ipo picha iko sinema inaitwa Munich, itafute utaiona. Sasa Wayahudi waliwatafuta wote wale mmoja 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 wakawaua. Tumalize hapa bwana.
Mimi tukikwa kwa kumalizia, watu wengi wanajua hao mabwana Wayahudi historia yao katika Qur'ani imeelezwa ni hao maarufu.
Ana maarufu
Sasa kuna mkanganyiko kidogo, Mayahudi hawa ndio wale waliozungumzwa kwenye Qur'ani na hawa Mayahudi pia ilikuwaje mpaka wakafika Middle East na ile ardhi ni ya Palestina, wao wamefikaje?
Sasa hili ni somo jingine, maana hayo wanaita watu wa Zayoni hao, Mazayuni hawa.
Mazayuni.
Sinaona wazungu wale bwana. Myahudi kafanana na Mwarabu bwana, si watu wa ndugu bwana. Kizazi cha Ibrahim bwana.
Ndio najua la katika Qur'ani wanasema kizazi cha Ibrahim, na wao wenyewe pia ukija kuangalia katika kufuata kwao dini hawako katika Uislamu, hawako tuseme katika Ukristo. Hawa watu wote hao wawili wanao kimpango wao.
Ngoja nikwambie kitu kimoja bwana.
Hilo swali lingemfaa sana kama ungemuuliza Sheikh Walid, hilo swali ungempelekea yeye, angetujibu vizuri, na mimi huo si uwanja wangu. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, ni kuwa na hili Wakristo hawalijui. Mimi nimefanya vipindi, nadhani umeviona, na wanakuja Wakristo kunijibu, na wote wako upande wa Israel. Wayahudi wanawachukia Wakristo. Ajabu wenyewe hawajui. Wanawachukia kwa maana hasa ya kuwachukia. Pale Jerusalem wakutana nao wanawatemea mate. Tena si Wakristo wa kawaida, viongozi wa kanisa wanawatemea mate Wayahudi. Yesu ambaye sisi tumuita Nabii Isa, sisi tunamwitikadi kama ni mjumbe, ni mtume wa Allah. Mimi siwezi kukwambia yale maneno ambayo wao Wayahudi wanamsema Yesu, siwezi kwa sababu ni mtume, siwezi kuyarudia. Siku moja mimi niko Nairobi kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Abdul Kasim Ismail. Abdul Kasim yeye ndio alininyanyua mimi katika fani ya uandishi. Siku moja tumekaa nyumbani kwake, akaniambia, Mohamed, mimi nakuomba uandike vitabu. Yeye wakati ule alikuwa managing director wa Oxford University Press East Africa. Akasema mimi nakiona kitu kwako wewe uandike vitabu. Sasa ilikuwa nikienda kile watoto wangu wakati wanasoma pale Nairobi. Ilikuwa nikienda nyumbani kwake, basi atafanya chakula na atawalika mtu mmoja wawili katika intellectuals wakubwa. Siku moja alimleta jamaa mmoja Kikuyu, jina lake limenitoka, profesa sasa marehemu maskini. Leo profesa wa political science. Na nadhani alimleta makusudi nimsikie anazungumza nini. Basi huyu bwana siku ile aliwazungumza Wayahudi, ni mimi namsikia. Sasa yeye kwa sababu ni Mkristo, yale maneno yale matusi ambayo Wayahudi wanamtukana Yesu ambaye ni Nabii Isa, alikuwa haweki pazia. Alikuwa anayasema wazi, ambayo mimi siwezi kusema. Mimi nilikuwa siyajui haya. Siku ile ndo alinifungua ubongo wangu. Nikasema Wayahudi wamefikia hali hii ya kumtukana mjumbe wa Allah. Alafu mimi nikamweleza yule bwana kuwa kwa nini Allah alimuumba Nabii Isa bila baba. Huu ni uwanja wa Shawalidi, lakini mimi nitagusia kidogo kwa sababu ni mwepesi wangu kuhadithia. Adamu amekuja duniani hana baba hana mama.
Hey.
Adamu ana ubini?
Hana.
Ana ubini Adamu? Hana ubini. Na hata hivyo hajapata kuitwa mtoto wa Mungu. Ni nabii tu, mtume tu. Akatuumba sisi. Sisi kila mtu ana babake na mamake. Kila mtu ana babake Sisi tuna ukoo sisi.
na mama.
Akamleta Nabii Isa, yeye ana mama tu, lakini baba hana.
Muujiza.
Allah kaonyesha uwezo wake. Kwa sababu mathalan labda kama singemleta Nabii Isa bila baba, labda si binadamu tungesema Allah alishindwa hii, mbona kumleta binadamu bila mama, bila baba? Unaona, sijui kama umenipata.
Nimepata.
Nikamhadithia yule profesa, nikamwambia hii sisi Waislamu ndio tunavyomtukuza Allah kuwa ni muweza yeyote. Lakini maskini Mungu, wao Wakristo wanadhani kuwa Wayahudi ni ndugu zao. Lakini Wayahudi kwa kauli zao wenyewe wanasema sisi kwa ukaribu tu, karibu na nani, na Waislamu. Hao Waislamu wanaamini Mungu mmoja na Wayahudi wanaamini Mungu mmoja. Lakini tatizo linakuja pale kwa Yesu. Sijui kama umenielewa.
Nimekuelewa.
Basi tumalizie.